Kweli ni Jumamosi nzuri, napata kupumzika na kumsaidia mama shughuli za nyumbani. Naipenda sana siku hii.
Wange, malizia kuzoa hizo takataka hapo nje.
Sawa mama.
Wange, mambo, uko poa?
Niko poa. Wapi tena asubuhi asubuhi?
Si unajua Amina anaumwa, ndo naenda kumuona. Twende.
Ah, kumbe bado anaumwa. Nilisikia anatumia dawa na kapata nafuu. Twende.
Ah, nawa mikono na sabuni kwanza, alafu twende.
We nawe na usafi wako
Hodi. Wenyewe.
Karibu.
umenywea utundu wote mfukoni. Kweli kuumwa noma.
Wapi?
Unaendeleaje lakini?
Naendelea vizuri, kuna dawa natumia tangu wiki iliyopita.
Afadhali. Kumbe ushaenda hadi hospitali. Pole mwaya.
Sijaenda. Dawa zilikuwepo, nilipewa na baba. Zinanisaidiaga bila kutumia gharama za hospitali wala vipimo. Lakini kipindi hiki zimechelewa kufanya kazi.
Umekunywa dawa bila kujua unaumwa nini?
Mbona mnadharau kazi za wataalamu jamani? Wanasomea kwa muda mrefu kutoa huduma kwa ajili yetu.
Hehe. Moja kati ya sababu dawa hazifanyi kazi ni kuzitumia kila unapojisikia kuumwa bila maelekezo maalum ya wataalamu wa afya. Kwa wewe, dawa zinashindwa kukutibu vizuri kama hapo awali kutokana na uwezekano wa kuwepo kwa tatizo la usugu wa vijidudu vya magonjwa ndani ya mwili wako. Si vyema kutumia dawa bila kupima. Usitumie dawa kiholela. Pima afya na fuata vizuri ushauri utakaopewa na wataalamu wa afya. Kampeni hii ya Tabasamu la Tiba Sahihi inaletwa kwenu na Jamii Medical Awareness. Jamii Medical Awareness, afya kwa maendeleo ya jamii.